Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendo, chaneli yako ya Kiswahili, karibu ni kujuze machache kati ya mengi yanayozidi kujiri mkoani Arusha, hususan lile swala la wafanyabiashara wadogo alimaarufu kama machinga. Basi usichokijua ni kwamba machinga nao wamekwisha kutoa kauli yao kuwa itakuwa ngumu ni kuhama katika maeneo wanayofanyia biashara. Hii ni kwa sababu tu ya kulalamika kuwa bado serikali haijatenga maeneo elekezi ya kutosheleza mahitaji ya wamachinga. Lakini pia kumbuka tu kuwa katika mkoa wa Arusha soko linalojulikana kama Samunge ndio sehemu ambalo imekuwa gunzo. Katika maeneo mengine karibia yote machinga wameweza kuhama na wameweza kujitenga na kwenda katika maeneo elekezi. Lakini katika eneo linalojulikana kama Samunge pale imekuwa ni mgogoro mkubwa, ni machinga wamegoma kuondoka, na viongozi wao pia wameweza kutoa tamko kuwa ipatashika nguo kuchanika iwapo askari au polisi au migambo wataweza kuwaondoa katika maeneo ambayo wanafanya kazi tena kwa lazima. Hii hapa ni asubuhi na mapema, kama unavyoona eneo hili machinga waliambiwa waondoke, lakini imekuwa ni tofauti kabisa, tofauti na maeneo mengine. Hapa unaweza kuona watu wamejaa kama mwanzo na wanaweza kufanya biashara zao, wanaendelea na biashara zao bila wasiwasi, bila mashaka. Na pia linasikika pia gari la kuwataka kuwa waweze kuondoka katika eneo hili wanalofanyia biashara, likisema kuwa katika eneo hili basi biashara haipaswi au hairuhusiwi kuendelea kufanyika. Lakini pia nao imebidi wawe wagumu. Hii ni kwa sababu tu ya wao kuona maeneo ya serikali au maeneo elekezi hayatoshelezi.
Kumbuka tu basi.
Basi nikiripoti kutoka jijini Arusha, hii ni Kiswahili TV. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, hujajenga uaminifu, punde tukudondoshia hapo habari zinazo trend kwenye mitandao, matukio mbalimbali nje na ndani ya jiji la Arusha yaweze kukufikia, basi subscribe. Karibu sana Kiswahili TV.